Kwamba China yazindua app itakayotambua mtu mwenye madeni, ambapo ukipita barabarani ina indicate, unajua ile ina
Chwa chwa.
si unajua ukitaka kupiga picha, mfano kama ni sura mbili, amna kile kitu kinakuja cha box kinakuja kina focus hapo, hapo unaweza kupiga picha.
Eh, ile flash. Eh, ndio. Eh, eh,
Sasa ndio hiyo kwamba hizo app itakuwa unaweza kama ina focus tu kwako kana ana deni, ana deni, kama yuko karibu nawe ana deni, hana, analo, analo.
eh.
Sasa naona kama mwenye deni labda zinakuja focus zote ninavyowaza kwamba wote wanakuwa focused, lakini mwenye deni inakuwa nyekundu, labda inakuwa nyekundu.
Oh. Mwenye deni anamdaiwa.
Sasa ikaja hiyo kwamba China yazindua app itakayotambua mtu mwenye madeni, ndio ilianzia hapo.
Mm. Hey.
Umeona, tukacheka sana kwamba da, kuna watu jamani nje, sijui kama tutatoka. Yaani sijui kama utakuwa unakaa ndani tu, utakuwa unatoka, utakuwa unafanyaje, kwa sababu hautaishi kwa amani kila kona.
Mama, madeni kila kona.
Sasa mahakama nchini China ikaja na teknolojia, ndio hiyo imekuja na teknolojia inayokupa taarifa kama kuna watu karibu yako wenye madeni benki. Kama ni wadaiwa sugu, basi unaweza kutoa taarifa benki au vyombo vingine vya fedha, hasa kama naishi maisha ya juu, ambapo sina hiyo app sasa inakuonyesha huyu kwamba anadaiwa, anadaiwa, anadaiwa.
Eh. Au utajuaje? Ah, ndio inanionyesha, lakini nitajuaje huyu mdaiwa sugu huyo? Au nitajuaje anadaiwa na benki ama na mtu binafsi?
Anaweza kama sasa ndio huwezi jua labda hiyo app inaoni au unakuta unaona kama ile inavyo search nahisi iko hivi, ikishakuwa karibu sina search vile.
Au inaandika kama hii nani map. Mm. Ah, sawa. Hapo nimeelewa. Mm. Mm.
Kama ni benki labda unajua kabisa ina alama ya kijani au inaandika kabisa 90% benki, 5% watu binafsi, 5% sijui serikali.
Inakuletea benki, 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 benki. Mangi kwa mangi.
Kwa maji unaambiwa sasa. Sasa ndo najiuliza, hebu tuende mbele na kurudi nyuma. Jamani, kuna watu wewe chazi, kila benki hapa maafisa wanajua, maafisa wananisikia na wanajua, afisa mikopo wanajua.
Eh, maafisa wa mikopo.
Kuna mtu akimwona tu umeona unaenda spidi, yaani umeona unaenda kasi, kwa sababu kila akimwona anasikia uchungu,
Vikoba huko marejesho. Ndio.
na bado maana kusikia uchungu halipwi, bado anakopa katika mabenki mengine, mpaka nafika hatua sasa mtu hananiliwi, anabidi atafute taarifa zake.
Mm. Mm.
Je, wewe na benki ngapi za marejesho? Kwa sababu kilichokuwa kinatokea
Mara inakuja benki, inakuja mangi, inakuja yani zinakuja zote yani.
kwa sababu kilichokuwa kinatokea chazi ninachokiona, mtu anadaiwa A, aenda kukopa B, analipa A, alafu anadaiwa B na A, aenda kukopa C, analipa B na A, akitoka hapo anadaiwa C, aenda kukopa D, alafu D anatulia kwanza, D anadai hapo, lakini atatulia kidogo kwa sababu si mkopo wake mpya, atadaiwa C, B, A atamaliziwa maliziwa kama ndo kumaliziwa, anakuja kukopa G, huyu G huyu anadai, atalipwa G, atalipwa D, atalipwa E, atalipwa F, atalipwa A, B, atalipwa kila kitu mpaka zero utafikari.
Eh. Mm. Ehe, na ule mchezo huo. Eh. Wakae kwa kutulia. Eh. Mm. Mm. Au ndio wale simu zao zikipigwa zinakuwa za moto. Hebu ipo.
Hata simu hana, kwa sababu kitafika hatua akisikia simu tu hivi pressure, kwa sababu yani huyo mtu utamtafuta kwa miguu.
Eh, mwingine hata simu hana. Simu inakuwa na moto na kwambia inaita iache, iache hapo hapo.
Nakwambia hivi, huyo mtu chazi hana simu, utamtafuta kwa miguu.
Eh. Na yeye mwenyewe sasa muangalie kwa kuzurura, kupuyanga mwanzo mwisho.
Wala wenye madeni madogodogo, wenye madeni madogodogo angalau alikuwa na kisirani, ndio hapo, angalau alikuwa na kisirani.
Kwa hiyo utamkuta nyumbani kwake.
Wenye madeni madogodogo simu yake itakuwa on tu, atamchapa sound kwa sababu si anajua kuya control.
Eh, ndio.
Yakishazidi kiwango hakai nyumbani huyo, simu wala hana.
Humkuti wala umuoni
Ukikutana naye barabarani anajua kabisa wamdai na kakununia, na ukimsalimia na itiki.
na saundi kama kawaida.
Hasa mtu kama huyo anatakiwa alarm kabisa.
Saundi kama kawaida anazo za kutosha.
Zero baba, yani anatakiwa alarm.
Sababu
Unasikia chance. Yaani anatakiwa mtu unakutana naye, si ndio jirani hapo?
eh, mm,
Si ndio una app sasa kwa simu yako?
eh,
Utasikia tu, unajua ile sign ya warning.
eh,
Ti ti, utasikia
ile ya gari ndio nzuri. Yaani ukipita tu
inakuanzia action kwanza, yani sina kutia saini kwamba si unajua kuna stori zako. Washangaa tu ti ti. Kama message ikiingia sasa unashtuka kwanza. Utaanza kupepesa. Mbona kama uoni? Mbona kama saini ya kudaiwa mtu hapa?
utatoka nduki,
Hapo kutoka hapo inasikia je je the subscriber follows you, anadaiwa hapo sasa kwa kizungu.
utatoka nduki. Eh? Eh, sipati picha ina mm.
Aloko jirani yako anadaiwa na kupiga kwa makelele kama umeamua kuweka sauti ama kuweka silent. Kama kuweka silent bado
Hii ni posti ya habari hapa. Chap.